Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linaangazia kuhusu uboreshaji wa majaribio wa daftari la kudumu la wapiga kura. Fuatana na mimi Benedict Msungu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inatarajia kuanza zoezi la uboreshaji wa majaribio wa daftari la kudumu la wapiga kura katika kata ya Ng'ambo iliyopo katika halmashauri ya Tabora mkoani Tabora na kata ya Ikoma iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba mwaka huu. Zoezi la uboreshaji wa majaribio utafanyika katika vituo 16 vya kuandikishia wapiga kura kwa lengo la kupima vifaa na mifumo ya uandikishaji.
Zoezi hilo litafanyika kwenye kata mbili. Kata ya kwanza ni kata ya Ng'ambo iliyoko halmashauri ya manispaa ya Tabora, na kata ya pili ni kata ya Ikoma iliyoko halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara. Ndugu waandishi wa habari, zoezi hilo litahusisha vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 vipo katika kata ya Ng'ambo mkoa wa Tabora na vituo 6 vipo katika kata ya Ikoma. Vituo vya kuandikisha wapiga kura katika zoezi hilo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni kila siku kwa muda siku 7 za uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, zoezi la uboreshaji wa majaribio litahusisha mosi, kuandikisha wapiga kura wapya ambao ni raia wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 au zaidi au watakaotimiza umri huo siku ya kupiga kura itapofika mwaka 2025. Pili, itatoa fursa kwa wapiga kura wanataka kuboresha na kurudisha taarifa zao au wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ili waweze kupiga kura siku itapofika. Na tatu, kuondoa wapiga kura wote ambao wamepoteza sifa za kuwepo kwenye daftari la wapiga kura.
Hata hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imebainisha ushiriki wa vyama vya siasa katika zoezi hilo.
Wakati wa zoezi la uboreshaji katika kata ya Ng'ambo na kata ya Ikoma, vyama vya siasa vitashiriki kwa kuweka mawakala kwenye kila kituo cha kuandikisha wapiga kura. Majukumu ya mawakala hawa ni kushuhudia na kujiridhisha kuhusu taratibu zinazotumika wakati wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura.
Aidha, tume imebainisha maboresho ya mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura.
Katika zoezi hilo, tume itatumia viarakiti mpya tofauti zinazotumika kuboresha daftari mwaka 2015 mwaka 2019. Viarakiti zilizotumika mwaka huo kwa maana 2015 2019, mbali ya kutumia mfumo wa programu endeshi ya Windows, lakini pia ilikuwa na uzito wa kilogramu 35 ambao ndio mnaiona ni hii hapa. Lakini viarakiti zinazokwenda kutumika sasa kwenye majaribio ambayo tutatumia kwenye uboreshaji zinatumia programu endeshi ya Android ambayo ndio ile pale, naomba mmoja inyanyue, na ina uzito wa kilogramu kati ya 11 mpaka 15 na zinajumuisha vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika kumwandikisha mpiga kura na kuboresha taarifa zake na kuhifadhi taarifa na kuweza kutoa kitambulisho cha kupiga kura. Ndugu waandishi wa habari, tume katika zoezi hili itaujaribu mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura ulioboreshwa. Mfumo huu ulioboreshwa utawawezesha wapiga kura ambao wameandikishwa na wamo kwenye daftari la wapiga kura kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao ama kwa kubadilisha kituo cha kupigia kura iwapo wamehama kutoka jimbo moja kwenda jingine au kata moja kwenda kata nyingine, au kurekebisha taarifa zake, pengine kubadilisha jina, amekuwa dokta na then hakuwa dokta, kupitia njia ya mtandao kwa simu ya mkononi au kupitia kompyuta. Ndugu waandishi habari, kupitia mfumo huu ulioboreshwa, mpiga kura aliandikishwa na iwapo atataka kuboresha taarifa zake, kwa maana kama amehama eneo moja kwenda eneo jingine au amebadilisha jina, anaweza kuanzisha mchakato kuingia kwenye tovuti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni www.nec.go.tz kwa kutumia kompyuta au simu janja.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini wameomba wananchi hasa vijana kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo.
Vile vile tulikuwa tunaishauri serikali kuweza kutoa taarifa hizi Kwa sababu ni haki hizi taarifa kumfikia kila mmoja, na kama taarifa zikisambaa kwa wingi, maana yake tutakuwa tumepata watu wengi ambao watakwenda kujiandikisha. Lakini kama umoja wa vijana tunalibeba hili kwenda kuhamasisha vijana wengi waweze kujiandikisha, lakini vile vile sambamba na hilo tutaenda kuhakikisha vijana wengi ambao watakwenda kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura, pia tutawapatia kadi za Chama cha Mapinduzi ili waweze kupita kwenye itikadi na siasa za Chama cha Mapinduzi.
Kitu kingine ni elimu itolewe. Elimu itolewe kwanza, nini maana ya kupiga kura? Nini maana ya kitambulisho cha mpiga kura? Nini maana ya kupiga kura? Unajua walio wengi wanaenda kuchukua kitambulisho kama kitambulisho cha kumsaidia katika mambo yake, lakini wangejua kabisa kwamba nini shabaha ya kuwa na kitambulisho cha mpiga kura na nini maana ya mpiga kura. Unaona faida za mpiga kura na sio kitambulisho. Faida ya kuwa na kitambulisho cha mpiga kura ndio iwe sosi. Faida ya kuwa na kitambulisho ambacho kitazalisha sasa viongozi unayemtaka. Unaona, kiongozi unayemtaka, sio unabaki unalalamika kule inakuwa hivi inakuwa hivi, lakini kama wewe mwenyewe ulipiga kura. Unaona.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.